Stand up, rise up on your feet. How are you, Nairobi? Stand up on your feet. We need to rise. It's a new year. It's a new beginning. I'll see you. Turn to the person seated next to you. Give them a high five. You know the song? You know the song? Because we all need someone. I'll see you. Show your love. Let me show you some love. Okay. Show your love to somebody sitting there. Or give someone a high five. Nairobi. All right. All right. Nairobi, how are you? Tosha you. What? Hey, hey, hey. Good. Wapi wakili? Wakili Joe. Joe, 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 Joe wakili. Watch out, you know guys. Yeah. Now you settle down. You're joking. Settle down. Sit down. You don't know how to dance. Let's go. Let's. That's how you go. Hold it. Let's go. One more. Wakili Joe. One more time. Let's go. Let's go. One more. One. Yeah, hey, show your love for my wakili there. Are you having a fun, Nairobi? Turn to the person seated next to you, give them a high five. Oh, tell them you must have been a beautiful baby. Even if they don't look like it right now. First of all, we need to do a very big shout out to all our brothers who are coming back from the United States of America. Thanks to Donald Trump, understand 90 Somalis were deported and 2 Kenyans. But sasa this is a tragedy. 2 Kenyans wote waliletwa hapa JKIA. Tunajua Wakenya mmoja ataenda Kisii kwa sababu ni wa Minnesota, na wale Wakamba wa Kansas wataenda Masaku. Hao wengine 90 wa Somali. Between us, tunajua wameenda wapi? Ushago ya Somalia ni wapi? Si wako Eastleigh. Na sio imeisha hiyo story. Let's appreciate our brothers who are back from USA, because what do they say? East and West. Watarudishwa wengi sana. But how they surviving there? Kuna wana makaratasi nini nini, but tutaishi nao hivyo hivyo. But then today nilimanage kuona shule ya primary school. How many of you, your school primary had a school motto? A school motto. Ilikuwa inaitwaje? What school motto inaitwa?
Determination enables.
No, no, not the one for English. The one for Spanish, those ones. Esparaga, those ones. Inaitwaje?
School Kilimani Primary Supremum Optimum.
Supremo Optima. What's the meaning in English?
Hiyo nimesahau.
If you went to a nursery school, clap once. If you went to a kindergarten, clap twice. Uongo inaendeleaga hapo. Because hao ni wale walikuwa lunchtime unabeba snack, ulikuwa unabeba githeri, githeri iko na mahindi, mahindi ndio mingi kuliko maragwe ni moja na imeoza. If you are that kind of a fellow, clap for yourself. These are the guys and they still making it big in Nairobi, si ndio? Kenya, by the way, has been voted one of the, Nairobi, by the way, one of the top 10 cities in the world. One of the cities you should visit before you die. So tuko Nairobi na unashindwa wanaonaga nini. So appreciate Nairobi, top 10 in the world. At the same category, we have been voted number 20, the most corrupt nation in the world. Sasa unashindwa sisi tuko mara wazuri, mara wabaya. Sasa unashindwa tuko wapi, lakini tuko okay? There are some guys I met here wanafanya spoken word. Where are those guys? Wako wapi?
What's up? How are you guys?
We are good.
Mambo?
Poa sana.
All right, let's appreciate Teardrops. Okay.
Kupata kazi Kenya ni kifo. That's why place ya job vacancy hupatikana huko nyuma ya gazeti karibu na obituary. Ndio maana percentage ya unemployment itawahi decrease. Wasiwahi kuringia that kuna university degrees. Waambieni at the moment hazina degrees but ziwe ndab zinafanya kazi chini ya makwapa.
Hey, hey, hey.
Pata pesa usikula yote, even Jesus saves. Wengi wanataka kuona the Almighty but none ako ready kuitwa maiti. Si wote tunaogopa adhabu ya graves.
Hey, hey.
Imagine uko na gift tena talanta na umekalia. Imagine boda boda hazijakanyaga doorstep ya university ama college but zina career. Waliniita useless kondoo but nowadays wanawish kuja kufanya shopping Woolworth. Kwani mwatake how long kurealize that kondoo si useless, si wool ina worth? Tuligrow.
Hey, hey, hey.
I make them hold their breath like asthma. Kwa nyumba sina 24-inch TV screen but blood yangu ukiscreen utapata nina plasma. Kwangu sina LG. Kwangu sina LG but still life is good. Life ni bitter sweet, bitter chungu. Life ni bitter sweet. Hawezi bribe God na 1,000. Sinyi wote mnajua is holier than thou. Imagine mwanaume before fikirie kuwa parent, nataka ujue that the last four letters kwa the word parent huwaga ni rent.
Hey, hey, hey. Hey, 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 Okinyalo bwana. Hey, show your love to Teardrop.
Shukran sana hiyo.
Thank you.
Hey, hey. Noma sana, noma sana. She was here. I know you love her so, so much. She's been away. Now she's back with a bang all the way from Kabartonjo, from Rift Valley. I know you all absolutely love her. Show your love for the amazingly talented Jemutai. Show your love for Jemutai. All right.
Hizi microphone kama relationships za Nairobi zinaenda on and off. Nipatie hiyo beat ya spoken word. Ati wanasemanga a way to a man's heart is through the stomach, lakini kuna tumbo zingine kubwa huwezi jaza. Na wanajiuliza kwa nini chipo ni expensive, sinafaa kuwa chips. Jambo Nairobi, jambo tena. Hey, nimerudi. Wacha nikunywe inachaisa. Chibambe. Hey, watu wamekuwa wakiuliza Chemutai alienda wapi, si ndio? Wengine wakafikiria nimeingia siasa. Leo watu wanasimamia viti, mimi nitasimamia kiti gani? Tafadhali niketi. Wanasiasa hii mwaka kama mtapeana pesa, akimpeane, afadhali watu wapange laini muwape moja moja. Msikuwe kama 2013. Kuna politician alikuja huko nyumbani akatupea pesa. Watu wakang'ang'ania mpaka mtu akafika nyumbani akajipata yako na nusu ya tao. Ule mwingine ameenda na nusu ingine. So hadi wa leo bado wanatafutana wakutanishe ndio wagawane. Na shida ni hatuwezi patana, juu moja ni mtu wa bangi na mwingine ni polisi. Hawatawahi patana. Wengine wakasema oh, sijui Chemutai alipotea Nairobi na tena. Nani? Siwezi potea tena, siku hizi najua KICC. Unajua the last time nilikuja, the first time nikikuja Nairobi nilipotea hadi nikarudi nyuma nikiuliza mtu kama ameniona. But this time mimi ndo nachukua watu wa nyumbani KICC. Unajua KICC ni rahisi juu hata iko kwa pesa, siko kwa noti. So niliambia kuna rafiki yangu alinipigia anaitwa Kantai ati nakuja Nairobi. Nikamwambia kuja, kufika KICC nitakuchukua juu hapo ndo najua. So kufika akasahau jina lakini iko kwa pesa. So akatoa pesa na akauliza mtu, sijui alipatana na Maina mgani. Ati sasa natafuta hii nyumba. Huyo mtu akamwambia hata mimi sijui, leta niulize mtu. So Kantai akanipigia akaniambia, "Woi, Chemu, nimepotea." Na mtu niliuliza direction hajarudi, nimemngojea. Nikamwambia hata mimi najua tu KICC.
Nikamwambia uko na mzigo? Hapana. Nikamwambia unaona mtu wa mkokoteni hapo? Akaniambia eh. Nikamwambia panda, mwambie akulete KICC juu niliona hata yeye ameanza kuwa mzigo. But hiyo yote ukweli ni kwamba nilipata mtoto. Sikia tusichana twa Nairobi ati oo. Ile siku utapata hiyo itakuwa oo. Utashangaa. Yaani hakuna kitu mbaya kama kitu ya kuomba. So iko siku usiaiomba kitu kufurahisha mtu, si ndio? Kuna siku aliomba gari ati anipeleke out. So sisi tukatoka tukaenda out yetu. After tumetoka kutoka nje, hii ni Nairobi, hakuna gari. Nakwambia alichanganyikiwa hadi akaanza kutafuta gari chini ya magari zingine. Nikamuuliza ina gari inaweza kuwa imepotea ama ukumbuke number plate? Akaanza kuniambia sijui number plate ilikuwa sijui KCSE. Nikajua huyu aliangukanga mtihani. So unajua that's moms are so special. That's why wanafanyanga advertisement za watoto. Si mnaonanga? Kama kuna hii moja ya uongo ya ati oh mom, why does the moon always comes out at night? Mamake anamwambia so that it can sing you a sweet lullaby. Tunajua ni uongo but inafanya mtoto asikie vizuri. Na imagine ingekuwa ni baba na venye wananga patience. Ati baba, kwa nini mwezi inatokeanga usiku? Baba yake, ulikuwa unataka itokee mchana ufanyie nini? Asanteni.
Coming up after the break.
Akaniambia nimekuja ku.
Show your love for the very talented Habari Gani. Give it up for Karis. Nakujala. Nakujala.
Yeah.
Nakujala.
Haya.
Aye.
Haya. Wacha mcheze.
Aye.
Wacha mcheze.
Aye. Aye.
Habari gani? Lakini napenda watu wangu wa Isili, watu wangu wa Somali, wenye wale 90 walirudishwa. Niliamua kutembea Isili nione ama nitapatana na mmoja, nisikie ama ako na accent ama anaongea kama yoyo. Nikapatana na jamaa fulani akaniambia,
Haya, Karis, mimi anapenda wewe. Haya, mimi pia I got a talent.
nikamuuliza, hey, haya, that's nice.
Yeah, mimi niko na talent. Mimi anaweza jigishi wewe.
Kwambia, unafanyanga nini?
Mimi anafanya vitu tatu. Mimi anafanya intimation.
Eh?
Intimation, mimi naweza intimate Obama, mimi naweza intimate Duale, mimi naweza intimate mtu yoyote.
Nikamwambia si intimation, ni imitation.
Haya, si ndio hiyo iko na imu yote.
So mimi niko hapa nangoja kusikia hii imitation ya Obama iko aje. Kwambia haya, utaanza na gani?
Haya, mimi anaweza anza na yoyote, lakini kwa vile umetaka, mimi naanza na intimation ya Obama.
Kwambia haya, ongea kama Obama.
We have a dream. My dream.
Nikamza, we umeanza na Obama ama Duale? So kuwa na talent ni yako. Na 2017 saizi Januari inaenda kuisha. Ai, sema ai. We tunarudi buchari. Watu wa buchari Januari wanaonanga ngumu. Wanaume wamezoea kuna. Unajua mwanaume akinunua nyama kilo moja anakuwa na kiburi. We! Nikatie sharps. Sharps hapa chini, ni hapa kata. Usiweke mafuta ni nini? Weka harakita. Serve mama kwanza. Lakini Januari mtu anakuja ugie kokota. Eh? Ugie kokota. Unasema nini? Ugie kokota. Mzee unasema unataka kuota. Si ndio hiyo ni ya paka. Januari unamwanga familia yako ikue nini? Ikue paka. We, hii Januari ni noma. Hii Januari hata naona masponsa wamegoma. Masponsa saa hizi hawayuko. Ai, hata ukiwapigia hadi kuna masponsa walijitokeza.
Mmoja, unajua masponsor pia wako na sako yao. Mmoja akasema
Tumeungana vizuri sana sisi kama Sponsors Association of Kenya. Na 2017 tuko na new rules and regulation kwa wasichana wote. 2017 kitu ya kwanza, hii Roysambu hatulipi nyumba tena.
Kwa sababu Roysambu, unaingia Roysambu unashindwa gai. Hii ni gari ya kampuni, hii ni gari ya kampuni, hii ni gari ya kampuni, hii ni gari ya kampuni. Wasichana, kama unajua unakuwa sponsored, usiende Roysambu, teremka mahali pengine. Unaingia Roysambu unashindwa kwani kuna conference. Wazee wamejaa, wazee, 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 wazee. Kitu ingine, kama unajua wewe tumekusponsor, tuambie. Naona mmoja amemulikwa, huyo ndio chairman. Huyo ndio chairman wetu. Huyo ndio chairman. Na mwingine ako na chairman pale. Kwanza huyu nipatie huyu, nipatie huyu, huyu wa hii party. Nimeona nipatie yeye sana huyu. Huyu ni ndugu yangu sana, anaitwa Dirago. Ningependa wasichana hii mwaka kama umekuwa sponsored acha kucheza, because tulikuwa na Dirago tumeenda nikampata pia yako Roysambu. Nikamuuliza Dirago unafanya nini Roysambu? Akaniambia nimekuja ku Na yeye pia mimi nikamwambia pia mimi nimekuja ku Sasa tukamwambia sawa, tukapata vizuri, nikajua Dirago anaenda hivyo, tunaenda tukiongea, tunaenda tukiongea, tunaenda tukiongea, nikashindwa hai. Tumeenda mlango moja. Kumbe kasichana kametufanyia joint admission. Huyu anasoma hii semester, huyu anasoma hii semester ingine. Sasa nikashindwa, sasa ndio nani? So hiyo kitu joint admission hii mwaka hatutaki. Kitu ingine sisi kama masponsor tumekataa ni wale wasichana ambao wanatoa tint na bei rahisi. Anajibleach na bei rahisi. Kubleach ni kama kupaka gari rangi. Lazima upake foundation, uisugue vizuri, alafu ukuje upake kitu inaitwa undercoat. Ndio upake rangi ya juu. Urudi upake rangi ingine, ukuje upake clear na ugoje ikauke upake clear. Hapo umebleach. Wasichana wengine mnaenda River Road, unapaka tu undercoat. Una shida ukiniambia oh bebe nitumie pesa natoka gozi. We, mimi sita shida nikikufanyia buffing. Na sio mimi peke yangu, hadi mahoteli za Dubai zimeanza kucomplain because of this cheap bleaching. Unaingia na kasichana, unakapeleka Dubai, unakaonyesha Burj Khalifa, unamuonyesha kumbe amefanya cheap bleaching. Unaenda naye kwa hoteli, unamwambia ajienjoy, unamwambia aingie kwa jacuzzi, wewe unasimama kwa balcony upigwe na baridi. Unasikia all of a sudden room imeanza kunuka koiro. Unashindwa nani anachemsha maji kwa hiyo hoteli? Kumbe ni kasichana kamereact. Asante sana. See you next time na watu wangu. Thank you.
Thank you.
And now introducing the Reverend Son. I know you all absolutely love him. He's as tall as they come. Show your love for the amazingly talented Sleepy.
All right. Where? Wapi nduru ya Baino? All right, thank you so much. This is what I want to see. I want to see a boy child being celebrated. For once. Wanaume sema for once. Aki ladies, everything is for you. Inua dada, hakuna inua ndugu. Hata juzi Matiang'i kulikuwa na madem top 20. Madem walikuwa 16. And I remembered, nikadefine, let me reflect. How was it? Where is the problem? Nikakumbuka hata nikiwa shule, it was the same thing. Kuna time mimi niliharibu hewa the same time na kadem kwa class, but the teacher alitutreat different. Prefect alienda kwa ofisi akasema, "Teacher, sleeping again have polluted the environment." But then sijui mbona kama ulishaisema polluted the environment. No wonder, I don't know, I just don't know.
Now, huu teacher akaangalia hivi akasema, okay. I will never forget Mr. Dirango. That guy tortured my life. Okay? Jane, kuna shida ya tumbo. Wewe kuguru, nigoje hapo nje. Nigoje hapo nje. Hata huwezi pata B for buttocks, ni D for dui. Nakuja kuharibia walimu hewa, nigoje hapo nje. Jinga sana. And the other day, Matiang'i akitoa results, nika confirm that kama mimi ningekalia exam time ya Matiang'i singekuwa hapa. I wouldn't be here. I wouldn't, to be honest, I wouldn't. Ningekuwa daktari, tungekuwa mgomo. I wouldn't be here. Eh? Eh? Kama ni wewe ungekalia, ungekuwa hapa? Ungekuwa hapa? Ungekuwa hapa. Ungekuwa Kisumu unafanya welding. And I can confirm tuko wengi sana. Vitu mingi tulifunzwa kwa shule, moja ndio ilinimekia sense na ilikuwa rahisi. Probability. Now, I want to give you guys a simple probability question. Simple. The answer is either 0% or 100%. Now ladies, let me ask you this question. Your man is not home on a Friday. This is for the ladies. Hajakuja, hajapiga simu, haujui yako wapi. What is the probability? What is the probability that he is with another woman? 100%. Wanaume, Friday hauko nyumbani, haujapigia mtu simu. What is the probability that you are watching football? How will the game be? Manchester wameuzwa, itakuwaje? Game inaendaje? And now there is the first 45 minutes. Alafu kuna another 15 minutes. Hiyo ndio ya kukupigia simu kukwambia ni kama nitachelewa kidogo. Ronaldo amepata injury. Tunampeleka hospitali. And women are so good, asema guy, nasimpeleke referral. And then after that there is the next 45 minutes. Now, after that 45 minutes, you don't expect me to come. We have to discuss how was the game. Ilikuwaje? That's another how many, wanaume nipeni, how many minutes does that? Around 4 hours, ndio? 4 hours, ndio? Kwa hivyo huyo jamaa anakuja kesho. Shida ni ako hapo na anakunywa, ako na mabeshte wake wanamchocha sana. Yeah. Cannot be told anything. Nakunywa, I watch football, I'm a man. Unaniambia nina drink, I don't call anybody. Alafu ana realize curfew yake imefika saa 7. Anaanza kuuliza wanaume wenzake, nimwambie nini? Nimwambie nini? Huyu mama ataniua. You know it's my own house, I pay rent, lakini ninafungiwa nje. Nasemanga Mungu angusha hiyo ghorofa yake. Mpaka wanaume wanaanza kusema, unajua mpaka wanaume wanakuanga na excuse, mpaka mahali hakuna excuse. Umekuwa wapi? Nilikuwa na register. Voting, voting, voting. Kuwa na register. But si zinafungwa 5. BVR ziko na shida. Ziko na shida. They don't recognize. Kwanza hapa mbele yangu kulikuwa na mtu wa mjengo anaweka kidole inaandika cement. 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 Wanaume wanakuja saa shida. You know, when a woman, now this is a problem. When a woman gets drunk, mwanamke akilewa anakuanga cautious. Don't touch me. Psst. Singuze. Shiro. You're the real G. When ndio for real. Mwanaume hawezi tuambia kitu. Yeah. Shiro. Ni saa ngapi? Ni saa ngapi? Ni saa 3. Sitaki uboy. Tuwatoke, hawana kitu. You know? But no, when a man gets drunk, mwanaume akishalewa, anaanzaka kusema siri za familia yake.
My brother, kuna shida. My wife amejaza familia yao kwangu. Kwanza kuna huyu mtoto wa ndugu yake, ule alikuwa tegemeo. Alipata D minus. Nakaa na ng'ombe hapo badala ng'ombe ikae ushago. They will always say, yo, but they wanasema crazy things. And you know, now to the girl child, this is the last thing. The girl child has been empowered. Mpaka dem anaweza ita dem best yake babe. For example, wewe unaweza ita huu best yako babe and there is no problem. Mademu wana chat, wanatumiana mpaka ile emoji ya. And there is no problem. Yeah? Dem anaambia best yake babe good night. Nilijaribu hiyo kitu nikatumia Butita. Babe good night. Si alinipigia, anko yake ndiye alinipigia. Habari eh? Ni ango ya Butita. Napika kutoka Kakamega. Tulikuwa tunasema huyo mtoto amekuja Nairobi, nitegemee huko. Sleepy, vitu za wazungu wachana nazo eh? We are in Kenya, okay? Wachana na hiyo ujinga, sawa? Butita ameenda saizi kiting and counseling, utalipia hiyo. Now I was imagining Mamito anaweza tumia Chemutai ka message amwambie, hi girlfriend, can we have dinner tomorrow? And there's no problem. Mimi nifanye hiyo makosa nitumie Smart Joker. Hi boyfriend, can we have dinner tomorrow? Atanipigia. Mzilipi, kuna ujumbe umetuma, nadhani umekosea. Ni Smart. Ni Smart. Ah, Smart Joker haina shida, najua ni wewe. I was just thinking we catch up, Kiboys, we have dinner, Kempinski. What do you think? Ai. Tutakuwa peke yetu ama kutakuwako na watu wengine? Tutakuwa peke yetu. Sasa ngoja kidogo. Anapigia Jesse. Jesse, Sleepy simuoni poa. Amenitext ati to have dinner. Itakuwa Kempinski. Unajua siwezi acha chakula. Fanya hivi, tokea hapo Kempinski, kama amepanga kitu tu sabotage. Okay, sawa, wacha ni mcall na mtuongea. Sleepy. Hey, what's up, bro? Are we in? Ngoja. Jesse anauliza are we in? Ai, hapo hapana. Ai. Tina, are we in? Hapana. That's my time. Sleep with it.
Yes, lovely.
Coming up after the break.
Hiyo ndio inaitwa kukaliwa na bibi.
Bambata, shika, kamata.
Now, next week, the show is on Friday. It's a big show at the Mega Dome for Gardens. Make sure you're here. All your favorite artists will be there. All your favorite comedians, Tricky, everyone will be there. And all the others from the past will be there. Okay, so Friday is a big one at the Gardens, all right?
Bambata, shika, kamata.
All the way from Nakuru, the only professor. Show your love for the amazingly talented professor.
Oh.
Hamo.
We.
Hamo.
We. Wow.
Sul.
Wow. Wow.
Mungu yu mwema.
Wow.
Hamo.
Ah, this is awesome. Woo. Yeah, wow.
Hey.
Wow. Ah, we. Wow. Ah, bas. We. Kalala. Da. Goja, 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 goja. The class needs to be ishagamishwe kidogo. Uko na reggae? Uko na wimbo wa reggae? Weka wimbo wa reggae. Hapa tuchangamuke. Unajua, ngoja. Unajua hii nchi imekuwa ya muhogomo. Daktari waligoma hawajarudi. Unaweza wapata kwa clinic.
Dons wakagoma, kabla tuzoee kugoma wakarudi. Sasa saizi I'm very careful. Hii ndio inaitwa smart casual. In case tukigoma leo usiku, I'm free for that. Nipatie muziki. Twende. Ah. Oh. Oh. We. Goja, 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 goja. Goja. Ayo. Mwegoko. He is yours. And your heart. Hiyo ndio inaitwa kukaliwa na bibi. Bibi tu ndo anaweza kuletea nguo imeandikwa ng'ombe na uvae. Endelea. Enjoy in this grammar. Miaka inavyoenda utakuwa ukivaa ingine imeandikwa ukiniona nipeleke kwa ule. So enjoy this. Enjoy this. I think your love is still tuendelee na muziki, nipe muziki. Oh. Oh. When? That's your beauty. Oh. Hi. Ha. So I never met someone shine. Oh, until I seen your eyes. Oh. Goja kidogo, goja kidogo. Kuna mtu nimeona hapa. Hai. Hii ni rangi yako hata ukitoka bafu. Sababu kuna rangi. Unajua kuna rangi inaweza kuchanganya. Huyu hii sura inaweza kufanya uongee uongo na huko ukitaka. Mtu kama huyu akikuuliza ulikujaje, utasema ulikuja na duthi. Hata kama unaonekana signs za duthi, umekaa hivi kustuka, hauwezi kubali. Wewe ulizaga, ukitaka kusaidia wanaume, unawauliza kitu ambayo hawezi danganyana, muulize are you breathing? Hiyo atajibu sana. For more of those teachings, niandikie namba yako hapa. Niandikie. Ni ya lessons, nothing more. Unajua hii dunia kuna tuujiga twingine. Twingi. Wanaume tunakuwa na kashida. Ushaipata wanaume akiendesha gari kwa barabara anajipataga ana compete na mtu na huyo mtu hajui ana compete na wewe. Mpaka unaenda ukijiambia goja, mali tu atasileki mimi na yeye. Unakaa unamfuata, unamfuata, akisileki tu unampita. Alafu unaenda ukisema najua najiuliza hii gari kwa nini engine gani? Ulijuaje? Ulisimama ukamwambia hebu kuja. Wakati nilikupita ulikuwa unafikiria hii engine iko ni engine gani? Ama kuna hii ujinga ingine ushaijipata kwa matatu, umekaa nyuma ya manamba, kiti ya nyuma ndio hii, wewe hapa, alafu manamba. Unajipata umekuwa manamba bila kujua. Unaanza kuokota pesa za huku nyuma, unawapatia change, unawaambia nyamazeni, si lazima mpige kelele, shika. Unapatia manamba, unaitisha huyu hapa wa huyu, unampatia, alafu unakaa unaanza kujiambia umeandikwa kazi. Alafu manamba ndio anabasta hiyo babu, anakuambia na wewe zako buda. Unasikia unawashwa, unawashwa nani? Ni upuzi huku nayo. Ama saa ingine umekaa pande ya dereva kwa mlango, mumefika kwa intersection mnataka kuingia, magari zinapita, unapata umechugulia ni kama uko na steering. Mpaka dereva unamzuia, anakuambia wewe so, rudisha kichwa, sio wewe unaendesha. Unajipata tujinga tingine tudogo. Tudogo. Hata hii tabia tulikuwa nayo, ukikutana na mtu unamsalimia, buda. Sasa una shida hii, ha ha, inatoka wapi? Niki umekula nini nyumbani? What did you have for breakfast? Tu vitu tu upuzi. Unajua kuna kitu nimekuwa nikijiuliza cha muhimu sana. Unaweza kuta ushaijipata kwa ofisi jana ulikula kitu ambacho kinaleta ule mchecheto. Saa hiyo ndio boss ameuliza swali nzuri, kumenyamaza. Unaanza kusikia kamlio fulani kanatoka chini kakija juu. Unapata kajasho kengine kaje baba juu, unaiambia nyamaza please, nyamaza, nyamaza, unaniambia jina. Kana unasikia kitu. Alafu saa zile umefikiria kamepotea ndio unasikia kanalia dui. Hauwezi piga. Najua hata sasa hii mnajiuliza. Mnajiuliza. Kitu najua ni kwamba Mungu ni mwema, si ndio? Have a great night. Thank you so much.
Ladies and gentlemen, all the way from Kakamega, show your love for Everlast. Listen.
Hey! Tukunya baba.
Show your love.
Nairobi. Mwanaume nimekula.
Good
Hey! Nairobi mambo vipi wewe?
Good. Hey, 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 good.
Hey, hey, hey. Cheki mwanaume nimekula sembe.
Hey.
Juu mpaka chini niko na sikwembe.
Hey.
Twende Muliro tukunya koku.
Hey.
Baby njoo nipe goody goody.
Hey.
Hey! Twende Muliro tukunya koku fast. Hey! Baby njoo nipe goody goody. Twende twende. Njoo nipe goody goody. Hey! Baby njoo nipe goody goody. Aya, sikia, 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 sikia. Hey, hey. Baby njoo nipe good love. Nikupe everything you deserve.
Hey.
Napenda ukidunga baika. Unafanya nashikwa na roho. Najua baby umenimiss. Calypso yako poa nipe kiss. Pull up, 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 pull up.
Hey, Everlast, show your love for Everlast. Hebu tu introduce nyinyi akina nani, home mlianzia wapi, mkakutana wapi? Aha.
Huyu hapa anaitwa Miss Call General.
Yeah.
I go by the name MC Jege, super dancer, super producer, everything about me is super.
Wewe ndio shikilia group kwa kifupi.
Je,
Bro.
naitwa Baraza.
Baraza, yeah.
Baraza, yeah.
Bamram Jeff, I happen to be the most coolest guy in the group.
Yeah, just like that. So mlikutana aje, bro?
We met in 2009 at Busia YMCA.
Yeah.
Hapa, hawa say, hawa ndio the best dancers from every estate. I come from Marachi, he comes from Burumba, he comes from Korinda. Huyu anatoka yeah.
Burumba, Burumba, Burumba.
Wajua umesema estate, umesema mmetoka Busia nyi wote.
Busia, Busia.
Huko hakuna estate, tuseme village, tuseme village.
Iko
Wacha tukwame na village kwa sasa. So how did you meet?
kwa boda kwenyewe.
Ehe.
That's where we met.
Ehe.
Tuka create group inaitwa Everlast. Yeah, tulianza kama tuko 42, lakini saizi tuko wanne.
Ehe. 42 hiyo pesa itagawanywa aje hata nyinyi mkienda gig?
Ati nini?
Mkaona wacha sasa mko wanne.
Alafu by that time hatukuwa tumeanza kupata magig, so unaweza imagine tunapata 50 bob.
Yeah.
Hiyo ni kulipwa.
Ehe.
Fare kwenda ni 60 bob na tuko watu 42.
Mutatembea.
Ai, tulitembea. Yeah.
So now why didn't you pick other careers kama kudance, vitu kama hizo,
You know, right now vitu zina change saizi.
ama acting? Yeah.
Unajua talent ina pay saizi.
Yeah.
Yeah. So we decided to do dance because it's our passion, alafu ilikuwa inaleta kitu pia.
So who did the song ever? Nani alicome up na hiyo ya goody goody? But then what is all this goody goody? Maana kuna wazazi pale wana watch wanashindwa goody goody nini nini goody goody.
Oh, goody goody ni chocolate.
Ehe.
So in short, goody goody ni vitu kama flower, yani any good thing that you can give to your lover.
Yeah.
And that's a goody goody.
Yeah.
Unajua wasee wengi wanashindwa. Wasee wametoka Busia wana make it in life. Kuna wasee wako Kathonzweni, Garissa wanashindwa. Ah, pia wanaweza toa hit song.
Anybody can do it.
Yeah, tell them, talk to them.
Yeah, you just have to believe in yourself and you have to choose correctly ama wisely. Kama unajua kupika chapati usiende kuimba, pika chapati. Sawa sawa. So you need to sit back na ujue talent yako iko wapi. You might be blind doing what is not right. Sawa sawa. Yeah.
Mazamora, show your love for Group Everlast. Check it. Then the second song is called Tamu Tam, right?
Yeah, tam tam.
And give us the chorus.
Kama hey! Achekede yo yo.
Sure. Hey.
Na tuko pacho, na tuko pacho. Hey! Kama ni kuku tutachinja oh. Kama ni nyama tutachoma oh. Kama ni supu tutakunywa oh. Baby, let me give it to you. Tam tam, tam tam tam, tam tam. Wacha nikupe tam tam, tam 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 tam. Baby, let me give it to you. Tam tam, tam tam tam, tam tam. Wacha nikupe tam tam.
Hey.
Hey, make some noise Nairobi. Tam tam, wacha nikupe tam tam, vile unataka tu mapenzi sham sham. Kam kam kam, basi twende Western na omuhana. Tuhango kwa chopa, tupige mapicha, tutwende kwa Twitter kama Obama lupita. Tuhango kwa chopa, tupige mapicha, tutwende kwa Twitter kama Obama lupita. Tucheze isuku.